Habari za muda huu ndugu zangu waandishi wa habari. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nitumie nafasi hii tukufu kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya njema na kutukutanisha mahali hapa tukiwa ni wazima na wenye afya tele. Lakini kama kuna yoyote ambaye ana maradhi, basi Mwenyezi Mungu amfanyie taufiki. Kila siku ni mpya kwenye maisha yetu. Ninayezungumza hapa ni Ismail Ali Abdallah, afisa habari na mawasiliano wa Al-Hikma Alumni Schools Association. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kusikia Al-Hikma Alumni Schools Association, hii ni jumuiya ya wahitimu ambao wamepita katika shule zinazomilikiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya uongozi wa Sheikh Nuruddin Kishki, ikiwemo Al-Hikma Nursery, Al-Hikma Primary, Al-Hikma Boys, Al-Hikma Girls, lakini pia na Al-Hikma Tahfidh. Jumuiya hii ilianzishwa kwa lengo la kuwakutanisha wahitimu wote waliopata bahati ya kusoma katika shule za Al-Hikma, kwanza kujuana, lakini pia kuwatafutia fursa mbalimbali ambazo zitawasaidia kutembea katika ndoto zao. Jumuiya hii kwa sasa iko chini ya mwenyekiti wetu Khairi Ramadhan Kibera, ambaye kwa hakika amekuwa akiyafanya mengi mazuri. Kuna kauli inasema maisha ni mazuri ukiwa na furaha, lakini ni mazuri zaidi watu wengine wakiwa na furaha kupitia wewe. Sisi kama Al-Hikma chini ya uongozi wa Sheikh Nuruddin Kishki tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kuwa tunaishi kauli hii, kwani kupitia Al-Hikma Alumni tumekuwa tukifanya mambo makubwa ambayo yana mchango katika jamii, katika kuwasaidia moja kwa moja. Kama tunavyofahamu, zimebaki siku chache kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sisi kama Al-Hikma tuna majambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tuna zoezi la iftar kwa maana ya kufuturisha ambalo inshallah tunatarajia kulifanya tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini jambo la pili ambalo ni kubwa zaidi ni mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu ya mabara yote yanayoratibiwa na kusimamiwa na taasisi Al-Hikma Foundation chini ya uongozi wa Sheikh Nuruddin Kishki. Kwa nini tumewaita ndugu waandishi wa habari? Tumewaita kwa sababu haya mambo mawili makubwa yafikie jamii, yafikie Waislamu wengi kadri iwezekanavyo. Kwanza tunaanza na jambo la iftar kwa maana ya kufuturisha ambayo tunatarajia kuifanya tarehe 8 mwezi wa 3 2025 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iftari itakuwaje na itakuwa kwenye namna ipi na utaratibu utakuwaje? Nimkaribishe katibu wetu wa Al-Hikma Alumni Schools Association, Sheikh wetu Alifa hapa aje kutudadavulia utaratibu wa iftar utakuwaje kabla ya kuelekea kwenye mashindano makubwa kabisa ya kuhifadhisha Qur'ani tukufu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Khalifa Khamis Habib, ni katibu mkuu wa Al-Hikma Schools Alumni Association, ama jumuiya ya wahitimu ambao wamemaliza katika shule zinazosimamiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya uongozi uliotukuka wa Sheikh Nuruddin Kishki ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi yetu. Kama ambavyo ametoka kusema afisa habari wetu, mimi niko hapa kuelezea lengo kubwa la hii press ambayo tumewaita hapa ndugu zetu waandishi wa habari, kwamba kuna majambo mawili makubwa ambayo yapo mbele yetu na yote yamo ama yamepatikana ama yatafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza kama alivyosema ni jambo la iftar ambalo mimi ndo naomba nijikite katika kuzungumzia sana jambo hili. Sisi kama jumuiya ya wahitimu wa Al-Hikma tumeandaa iftar. Iftari hii lengo lake kubwa ni kufanya fundraising ama harambee kwa ajili ya kwenda kufanya tukio jingine la charity ambalo tutalifanya pia baada ya kufanya tukio hilo la iftar.
Tukio la iftar dhumuni lake kubwa ni kufanya harambee kwa ajili ya kupata ama kukusanya kiasi cha fedha kwenda kupeleka misaada katika jamii za Watanzania wenzetu ambao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na miezi mingine huwa hawapo vizuri kimaisha, nikimaanisha kwamba kuwapelekea misaada ya vyakula na vitu vingine vya sampuli hiyo. Jambo letu la iftar tutalifanya siku ya Jumamosi tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025 katika viwanja vya shule yetu ya Al-Hikma Nursery kuanzia majira ya saa 9 kamili alasiri mpaka saa 2 usiku. Katika tukio hili tutakuwa na mambo mengi ambayo yatafanyika. Miongoni mwao ni nasaha tofauti tofauti kutoka kwa mashehe wakubwa na ambao wanakubalika na wanaaminika katika jamii. Lakini pia kutakuwa na mambo mengine ya kuijua jumuiya yetu na kujua yale ambayo tunafanya sisi kama jumuiya na ambayo tulishafanya huko nyuma. Lakini kwa kuwadokeza tu mambo ambayo sisi kama jumuiya tunafanya, hasatan tunalenga jamii za wenzetu wa Tanzania. Tushafanya charity mbalimbali, tushapeleka msaada wa iftar sehemu tofauti tofauti. Mfano tulipeleka Kiparang'anda mwaka 2023. Lakini pia tunafanya zoezi la kutembelea wagonjwa. Tushaenda Muhimbili kuona wagonjwa na kupelekea mahitaji. Tushaenda pia katika hospitali ya Ocean Road kuona wagonjwa na kupelekea mahitaji. Hivyo jambo letu kubwa la iftar, lengo lake kubwa kama ambavyo nimesema ni kukusanya pesa kwa ajili ya kwenda kuwahudumia Watanzania wenzetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Jambo hili tumeliandaa katika mfumo wa uuzaji wa tickets. Watu watapaswa kununua ticket ili kuweza kuhudhuria, na zile ticket zitatusaidia sisi katika kuliandaa hili jambo kubwa la charity ambalo tunataka kwenda kulifanya baada ya tukio la iftar. Ticket zitakuwa katika madaraja mawili. Daraja la kwanza litakuwa ni daraja la kawaida ambapo kiasi chake cha ticket kitakuwa ni shilingi 10,000 kwa ticket moja. Lakini pia kutakuwa kuna daraja la VIP ambalo kiasi chake kitakuwa ni kiasi cha shilingi 30,000. Maeneo ambayo tiketi zetu zitapatikana. Kwanza kabisa ni kwa wakuu wa shule zote za Al-Hikma. Hapa nikimaanisha Al-Hikma Nursery, ukienda pale utapata tiketi yako. Ukienda Al-Hikma Primary utapata tiketi yako kwenye ofisi ya mkuu wa shule. Ukienda Al-Hikma Boys Secondary School ambayo ipo Kigamboni utapata pia tiketi yako pale. Na ukienda katika shule yetu ya wasichana Al-Hikma Girls pia utapata tiketi yako pale. Sehemu nyingine ambapo tiketi yetu inapatikana ni maeneo ya Kariakoo, Bin Makungu Traders, katika mtaa wa Livingstone na Pemba. Ukifika pale utapata tiketi yako. Lakini pia Moyas General Trading Company Limited ambayo ipo Kariakoo, mtaa wa Kiungani na Kongo, ukifika pale pia utapata tiketi yako. Lakini pia utapata katika Alcapri Auto Spares pia ambayo ipo Kariakoo, mtaa wa Shauri Moyo na Songea, napo ukifika pale utapata tiketi yako. Lakini pia kwa wale ambao watakuwa hawawezi kufika katika hayo maeneo, wanaweza kuwasiliana na namba yetu kupitia WhatsApp 0745 048 583, 0745 048 583. Kwa wale wote ambao watahitaji ticket na hawawezi kufika katika hayo maeneo, basi watatuma ujumbe kwa namba hiyo kupitia WhatsApp namba, au unaweza ukaipigia pia kawaida ili kupata utaratibu ni namna gani tiketi yako inaweza kukufikia. Lakini pia nitumie fursa hii kuwakaribisha wafanyabiashara mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine watahitaji kuja kutangaza biashara zao katika tukio letu la iftar, kufanya maonesho ya biashara zao, pia tunawakaribisha. Na kwa watu hawa pia watawasiliana namba yetu ya 0745 048 583 kwa kupata utaratibu zaidi wa namna gani wanaweza kufanya hayo maonesho ya biashara yao, wakapewa utaratibu wote na ya kuweza kufanya biashara zao hizo. Lakini pia naomba nizungumzie tukio letu la charity. Tukio letu la iftar litakuja kuzaa tukio la charity kama ambavyo nimesema awali kwamba tutafanya charity baada ya tukio letu la iftar. Charity hii kwa mwaka huu sisi kama kamati, kama jumuiya, Tumeonelea charity yetu tuende tukaifanye mkoa wa Pwani katika kijiji cha Sotele wilaya ya Mkuranga, na tutaifanya siku ya tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025. Tukio letu la iftar tutalifanya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025, lakini tukio letu la charity tutakuja kulifanya siku ya Jumanne tarehe 18 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 maeneo ya Sotele ama kijiji cha Sotele wilaya ya Mkuranga mkoa wa Pwani. Malengo yetu katika hii charity kwa mwaka huu ni kufikia ama kuzifikia familia 100 ama kaya 100 za Watanzania wenzetu ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tushafanya research tayari sisi kama wanajumuiya na tukaonelea kwamba tupeleke huko katika kijiji cha Sotele. Lakini pia kwa kila ambaye ataguswa na tukio letu hili, ataguswa na haya ambayo tunafanya sisi kama wanajumuiya, bado hajazuiwa kutoa mchango wake ili kuweza kufanya mambo haya kuwa mepesi, kwa sababu sisi kama jumuiya lengo letu kubwa kabisa ni kufikia kila pembe ya nchi hii kwenda kuwafata wale ambao wanaishi katika mazingira magumu, ili na sisi tuwe ni miongoni mwa wale watakaopata faraja na ambao tutapata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kubwa zaidi, jambo hili tunalifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tunavyojua, mwezi huu ni mwezi adhim, ni msimu adhim kabisa ambao Allah anauleta kwetu sisi ili tuweze kufanya majambo ya kheri. Kwa hivyo tunawaomba wadau mbalimbali watakaotusikiliza na watakaoona hizi video zetu, basi wasisite kutuunga mkono, kwani sisi bado ni wachanga, tunahitaji support zao kubwa za hali na mali, lakini pia mawazo tunayapokea. Sasa kwa yule ambaye atakuwa yupo tayari kuchangia hili jambo na anataka kuwa ni miongoni mwa ambaye atachota kheri ndani ya mwezi huu mtukufu, ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi mchango wake ataufikisha katika namba yetu ya M-Pesa 0745 048 583. Namba yetu ya M-Pesa ni 0745 048 583. Lakini pia kupitia Amana Bank, account namba yetu ni 001 302 207 820001. 001 302 207 820001. Hii ni akaunti yetu ya Amana Bank. Sisi jumuiya yetu hatufanyi mambo kiholela holela, tunafanya mambo kiutaratibu na kirasmi kabisa, nikikusudia kwamba jumuiya yetu sisi imesajiliwa na serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na imepewa namba za usajili SA 23424 4. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi kuchangia katika jumuiya hii, kwani hatufanyi majambo kiholela holela, lakini tunafanya majambo ambapo serikali wenyewe wanaitambua jumuiya yetu na tunafanya kila ambao tunaweza ili kuweza kusaidiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kuwafikia ndugu zetu wa Tanzania ambao wanaishi katika mazingira magumu. Hilo ni jambo la kwanza, ama ni jambo kubwa la kwanza. Lakini jambo jingine, kama alivyotoka kusema afisa wetu habari, kuna jambo la mashindano makubwa kabisa ya Qur'an tukufu ambayo yanaandaliwa na taasisi yetu mama ya Al-Hikma Foundation chini ya uongozi wake shupavu wa Sheikh Nuruddin Kishki ambaye ndiye mwenyekiti wa mashindano haya makubwa kabisa ya mabara yote ulimwenguni. Nitoe wito kwa Watanzania na Waislamu wote kwa ujumla tuweze kuhudhuria katika mashindano haya katika siku ya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2025 itakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 12 asubuhi. Kiingilio ni bure, hamna kiasi chochote ambacho utatozwa kwa ajili ya kufika katika mashindano haya. Njoeni wote kwa pamoja tusikilize Qur'ani, kwani imeshushwa ndani ya mwezi wa Ramadhani na itafanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani na yatashindaniwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yetu mbiu ya mwaka huu katika mashindano makubwa ya mabara yote ambayo yanasimamiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation ni Qur'ani, ima ikunyanyue au ikubwage. Sasa sisi kama Waislamu na Watanzania Tuwe miongoni mwa wale ambao tutanyanyuliwa na hii Qur'ani na wala sio wale ambao tutabwagwa na hii Qur'ani. Hivyo kwa heshima na taadhima niwakaribishe wote katika mashindano haya makubwa kabisa ya mabara yote ulimwenguni.